Na tuanze uchambuzi wetu asubuhi hii hapa. Tunaanzia kule nchini Afghanistan ambapo tunaambiwa kwamba Taliban inakaribisha mwaliko wa UN katika mkutano wa Qatar wa Juni 30. Wanasema makundi ya haki za kibinadamu yanakosoa kwa kuwatenga wawakilishi wanawake wa Afghanistan kwenye mkutano huo. Taliban nchini Afghanistan wanaokaribisha mwaliko wa Umoja wa Mataifa katika mkutano wa kimataifa nchini Qatar baadaye mwezi huu, wakiuchukulia kama ni utambuzi wa umuhimu wa utawala wao unaokua duniani. Mkutano wa siku mbili wa Umoja wa Mataifa kati ya Taliban pamoja na wajumbe wa kimataifa kuhusu Afghanistan umepangwa kufanyika Juni 30 mjini Doha, mji mkuu wa taifa hilo la Kuba, huku kukiwa na ukosoaji mkali kutoka katika makundi ya haki za kibinadamu kwa kuwatenga wawakilishi wanawake katika nchi ya Afghanistan. Itakuwa ni kikao cha tatu cha kile kinachojulikana kama ni mchakato wa Doha, na utawala wa Afghanistan wenye msimamo mkali wamekubali kuhudhuria kwa mara ya kwanza. Mkutano wa Doha utafanyika katika siku zijazo na Imarati ya Kiislamu ya Afghanistan imealikwa rasmi kuhudhuria. Waziri wa mambo ya nje wa Taliban Amir Khan alitangaza katika taarifa kwa njia ya video iliyotolewa na ofisi yake siku ya jana Jumatatu. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa mtu mmoja amefariki kwenye mkanyagano wakati wa kampeni kule nchini Rwanda. Mtu mmoja amekufa na wengine kadhaa wamejeruhiwa katika mkasa wa kukanyagana uliotokea kwenye mkutano wa kampeni ya rais wa Rwanda Paul Kagame. Hii ni kwa mujibu wa shirika la habari la taifa kabla ya uchaguzi unaotarajiwa na wengi kurefusha utawala wa miaka 24 wa kiongozi huyo. Kampeni zilianza siku ya Jumamosi huku Kagame akifanya mikutano katika maeneo ya Musanze pamoja na Rubavu kaskazini mwa Rwanda mwishoni mwa wiki. Shirika la habari la Rwanda limesema watu 37 walijeruhiwa katika mkutano huo. Kagame amekuwa ni mtawala wa Rwanda tangu kumalizika kwa mauaji ya kimbari mwaka 94 ambayo ilisababisha vifo za zaidi ya watu 800,000, wengi wao Watusi na Wahutu wenye misimamo ya wastani. Rais huyo mwenye umri wa miaka 66 ambaye aliingia madarakani mwaka wa 2000 atakabiliana na wapinzani wake ambao walishindana nao mwaka wa 2017. Kiongozi wa chama cha kidemokrasia cha kijani Frenki pamoja na mwandishi wa habari wa zamani Philippe anayeshiriki kama mgombea wa kujitegemea. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba mashtaka ya uhalifu yamependekezwa dhidi ya Boeing. Waendesha mashtaka wa Marekani wamependekeza kwamba idara ya sheria ifungue mashtaka ya jinai dhidi ya ndege za Boeing. Wanasema inafuatia madai ya DOJ kwamba mtengenezaji huyo wa ndege alikiuka suluhu iliyohusiana na ajali mbili mbaya zilizohusisha ndege yake ya 737 Max ambayo iliua watu 346. Boeing ilikataa kutoa maoni yake, anakuambia BBC ilipowasiliana nayo, lakini awali ilikana kukiuka makubaliano ya mashtaka yaliyoahirishwa. DOJ ina hadi tarehe 7 Julai kufanya uamuzi wa mwisho kuhusu kushtaki kampuni hiyo. BBC imewasiliana na DOJ kutoa maoni yake. Pendekezo hilo si uamuzi wa mwisho na maelezo ya hatua zozote za uhalifu zinazowezekana hazijulikani kulingana na CBS, mshirika wa BBC wa Marekani. Huu ni uamuzi muhimu sana ambao unakuja. Eddie Pearce ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa usalama katika anga na meneja mkuu wa zamani wa kampuni hiyo ya Boeing aliambia kipindi cha Radio 4 Today cha BBC kwamba kuna matatizo ya ndege hizi, tunaomba matatizo kwenye ndege hizi, na ninazungumzia 737 Max 787 na ni tafakari ya uongozi. Ajali za ndege hiyo zote zilihusisha ndege ya Boeing 737 Max zilizotokea ndani ya miezi 6 ya kila siku. Ajali hiyo ilihusisha Lion Air Ya Indonesia ilitokea Oktoba mwaka 2018 na kufuatia ndege ya ajali ya shirika la ndege la Ethiopia Machi 2019. Wiki iliyopita jamaa za waathiriwa waliwataka waendesha mashtaka kudai faini ya dola bilioni 25, euro bilioni 14 dhidi ya Boeing na kuendelea na mashtaka ya jinai. Tukitoka huko mpenzi mtazamaji, twende moja kwa moja mpaka Korea Kusini ambapo tunaambiwa kwamba betri zimelipuka na kusababisha moto mkubwa katika kiwanda cha Korea Kusini. Moto mkubwa wa kiwanda ulioanza baada ya betri kadhaa za hitilafu kulipuka imeua takribani watu 22 Korea Kusini. Moto huo ulizuka siku ya jana asubuhi kwenye kiwanda cha Ares katika mji wa Hels, takriban kilomita 45, maili 28 kusini mwa mji mkuu. Picha za runinga za ndani zimeonyesha moshi mkubwa pamoja na mlipuko midogo ikitokea wakati wazima moto wakipambana kuzima moto huo. Sehemu ya paa ilikuwa imeanguka. Korea Kusini ni mzalishaji mkubwa wa betri za hitilamu ambazo hutumiwa katika vitu vingi. Afisa wa zimamoto Kim Jong-yan alisema Wachina 18, raia mmoja wa Loze pamoja na wafanyakazi wawili wa Korea Kusini wamethibitishwa kuwa ni miongoni mwa watu ambao wamefariki. Na kule nchini Ujerumani tunaambiwa kwamba Ujerumani imesema kwamba chuki kwa Waislamu imeongezeka maradufu. Muungano wa Ujerumani unaopinga chuki na ubaguzi dhidi ya Waislamu wamesema siku ya jana kwamba uhalifu unaosababishwa mitazamo ya chuki dhidi ya Waislamu umeongezeka zaidi mara mbili nchini Ujerumani mwaka uliopita. Kundi hilo limesema limerekodi jumla ya visa 1926 ikiwa ni ongezeko la kiasi cha visa 5 vya kila siku kwa wastani na ongezeko la zaidi ya visa 1000 mwaka uliopita. Mkurugenzi katika kundi hilo lijulikanalo pia kama ni chama cha Klani amedai ubaguzi dhidi ya Waislamu haujawahi kukubalika kwenye jamii kama ilivyo sasa. Visa vilivyozungumziwa vilikuwa ni vya mashambulizi katika eneo au matusi, ubaguzi, lakini pia vitisho pamoja na kulazimishwa. Kram pia ilijumuisha majaribio 4 ya mauaji pamoja na visa 5 vya uchomaji moto. Na kule nchini Irani, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa nchi hiyo pamoja na Bahrain wameridhia mazungumzo ya kurejesha mahusiano. Irani pamoja na Bahrain wamekubaliana kuanzisha mazungumzo ya kurejesha mahusiano ya kidiplomasia yaliyovurugika kwa takribani miaka 8. Wizara ya mambo ya nje ya Iran imesema kaimu waziri wa mambo ya nje siku ya jana alikutana na waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo pembezoni mwa mkutano wa kilele wa ushirikiano wa nchi za Asia ACD mjini Teherani. Wanasema kwenye mkutano wao walikubaliana kuanzisha mkakati muhimu wa kuanza mazungumzo ya kusaka namna ya kurejesha uhusiano wa kisiasa. Bahrain ilisitisha uhusiano pamoja na Irani mwaka wa 2016 baada ya ujumbe wa kidiplomasia wa Irani nchini Iraki kushambuliwa na waandamanaji waliokuwa wanapinga hatua ya Saudi Arabia ya kumuua ulamaa maarufu wa madhehebu ya Shia nchini Saudi Arabia.